Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Mbiu ya KTN. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC imekuwa ikikutana na washikadau kujadiliana kuhusu kudumishwa kwa amani wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo pia imeweka makubaliano na wanasiasa na wapiga kura kutoka Embu kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ni wa amani. Wamekubaliana pia kufufua kamati za amani, huku wagombeaji wakitaka hatua kali za sheria kuchukuliwa dhidi ya watakaotoa matamshi ya chuki.
And kitu cha kwanza ili mtu aweze kupata wokovu ni lazima mtihani. Sasa hiyo ndio ile Misri.
For us to be able to have a credible, transparent election, peace is very important. It's a major ingredient in the election process. So we collaborate with them and all other stakeholders so that as we move towards the election, we have a peaceful process.
I'm very appreciative today for having been invited to come and discuss about peace, electoral peace during the electoral period. It's very informative session, engaging the various people, starting from Boda Boda Association, the transport sector, the aspirants, the rest of the community leaders. It's been very informative, and we commend that activity that has been done.
Wanasiasa wakiamua njia ya amani, kutakuwa na amani. Wasipo incite watu, hakutakuwa na incitement. So this one is targeted kwao especially na viongozi wale ambako hapa ku make sure kwamba wananchi wote especially wa hii area yetu, eneo ya Mount Kenya. Unajua kila mtu anataka kupanda mlima. Wakipanda mlima wapande kwa amani.
One of the things that we have done is to reactivate our peace committee. Last week we also hosted the National Steering Committee on Peace, and we talked to the peace committees in all the sub-counties to reactivate the peace committees and the Nyumba Kumis. And one of the key things which is also our mandate, is to do sensitization through public forums and public barazas. So ideally what we are doing is liaising and consulting and collaborating and supporting all institutions geared towards peace to ensure that we will have a peaceful election. We are also talking to politicians, of course, through the IEBC to sensitize them on the election laws so that they understand what is required of them.
Bado tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya uchaguzi wa mwaka ujao ni kwamba kabla ya ziara ya naibu rais William Ruto kaunti ya Embu, wafuasi wa chama cha UDA wameelezea hofu yao kuhusu kura za mchujo wa chama hicho. Wanawake kaunti hiyo pia wametoa wito kwa viongozi wa chama hicho kuhakikisha kura za mchujo zitakuwa za huru na haki ili kuwezesha wanawake wengi kutoa nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi.
Mimi ni mama, na kile siku hizi unaona wamama saa zingine wakikua chini ni juu tukienda nominations wamama tunarigiwa, hata hakuna mahali tunaweza ongoza. So tunaomba naibu wa rais ajaribu kusaidia wamama, ainue wamama, ndivyo hata sisi tukitaka kusimama tunakuwa na confidence ati tutapata hiyo kiti.
Coordinators wa UDA katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ndio chama the most popular in the country, ni muhimu kwamba wahakikishe kumekuwa na fair nominations. Ombi letu ni fair nominations only.
Tumepata projects zingine zimekwama, na vile zimekwama zimeturudisha nyuma juu kama sasa wamama wangekuwa wanapata kujizalisha kwa bure kwa zile zahanati zenye zilibaki, barabara zingine zilibaki hazijakompletiwa. So vile tulileta kiongozi mpya through dubious nominations imetu affect sana kwa sababu zile projects zilikwama.
Tukisonga mbele mtazamaji, Wizara ya Ugatuzi imesema hivi karibuni itapendekeza marekebisho kwenye sheria ya serikali za kaunti ili kubuni kipengee kitakachowaruhusu wafanyikazi mbalimbali wa kaunti kuhamishiwa kaunti zingine. Waziri wa Ugatuzi Charles Keter aliyesema haya kwenye kongamano la 35 la wauguzi linalofanyika katika kaunti ya Kericho. Ilivyo kwa sasa, hakuna sheria inayoziruhusu serikali za kaunti kuwaajiri wafanyikazi ambao tayari wanafanya kazi maeneo mengine ya ugatuzi, huku kaunti zikitakiwa kuwaajiri tu wanaotoka kwenye kaunti hizo.
I'm looking into, and there is a team which immediately I constituted a team, the legal expert and the people who have been in the Devolution Ministry to look into how can we amend the County Government Act So that we can bring in the public service.
I confirm that on Monday, the nurses of Kericho are going to be given permanent and pensionable
You cannot tell us we don't know English. And then when the Nurses Union partners with the new professionals, and about 200 nurses are about to leave Kenya to go and work in the UK, you now say they cannot go through new profession, they must go through you, and you are saying they don't know English. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? We shall revisit. We shall go to court and we shall petition parliament. We must be allowed to move around the world. We must be allowed to work where we want. We don't want anyone to give us roadblocks.
Tukiendelea mtazamaji, mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA imezindua kampeni za kutoa hamasisho kuhusu usalama barabarani. Akizungumza huko Kakamega, mwenyekiti wa halmashauri ya NTSA Agnes Odhiambo amesema makundi yanayolengwa mno ni waendesha bodaboda, wanaotembea kwa miguu, wenye magari na abiria. Kwa mujibu wa takwimu za NTSA, watu 3564 wamepoteza maisha yao kote nchini mwaka huu pekee kufikia tarehe 31 mwezi Oktoba, 117 kati yao wakiwa kutoka kaunti ya Kakamega.
Wakati umepatiwa hivi, hakikisha kuwa ute yule afisa wa traffic yuko mbali. Picha hii muhimu sana kwake, tungoje.
We will interact with boda boda riders within the various stages. We will also engage with pedestrians at marketplaces and drivers and passengers within the bus stops and children at their areas of learning.
Sio hapa Kakamega peke yake, lakini ukienda hata Kisumu, Bungoma, kwa mahospitali kuna ward tu imetengwa na ni ya watu wa boda. Wengine wamevunja miguu, mikono, lakini wengine saa zingine wanaaga, na ni kwa sababu hatujatii ile manani ile maneno tunaelezwa na watu wa traffic. So ni vizuri tushirikiane ili tuhakikishe kwamba tunafuata ile masharti imewekwa.
Bado tukiendelea, wakazi wa kijiji cha Loilei eneo bunge la Samburu Kaskazini wamepata afueni baada ya kikundi kimoja cha kijamii cha Emmanuel kuchimba kisima katika kijiji hicho na kuwauzia maji kwa bei nafuu. Wakazi katika siku za nyuma walikuwa wakilazimika kutembea mwendo mrefu wakihatarisha maisha yao kutokana na mashambulizi ya wanyamapori na wezi wa mifugo wakitafuta maji ambayo yalikuwa yakiuzwa kwa bei ya juu. Mkurugenzi wa idara ya biashara na uwekezaji katika kaunti ya Samburu, Frank Leshomo, amesema kuwa zaidi ya makundi 400 ya kijamii yamenufaika na shilingi milioni 84 kutoka kwa hazina ya fedha za wanawake na vijana.
Na hizo mafundisho imetusaidia sisi kufikia kiwango ambayo tumefika. Kwa sasa ukiona plot kama hii ambayo umeona hapa, hii ni plot ambaye imenunuliwa na kikundi hii cha Emmanuel. Pia ukiona maji kama haya ambayo tumeona hapa, hii ni maji ambayo imenunuliwa, imefanywa na Emmanuel, ambaye borehole kule kuna kule iko kule ndani ya mto. Watu hapa zaidi ya watu 200 inasaidia, na maji inapatikana 24 hours.
Nashukuru kaunti ya Samburu kwa kutupa mkopo ambayo wametupa mara mbili. Mkopo wa kwanza walitupa mkopo wa 400,000, then mkopo ya pili walitupa mkopo ya 600,000. So hiyo mkopo venye tulikuwa tunapewa, tulikuwa tunakopeshwa kama kikundi cha Emmanuel, then tukifika katika kikundi tunakopesha members individual. Hiyo individual tulikuwa tunapata faida. Hiyo faida ndio imetufikisha mahali tumefika saizi kwa investment ambayo mmeziona.
Ile matunda nimepata kwa Emmanuel, watoto wanasoma pia. Hii kazi niko busy, kila kitu mpaka makuku, Vitu mingi sana na nimefaidika sana kwa Manuel.
This fund is to help disadvantaged group, youth, people who are at the bottom in the society to be able to access funds and grow their businesses to a higher level.
Baadhi ya mashirika yanayohudumu katika kaunti 23 ambazo ni kame yamelalamika kuhusu matumizi mabaya ya kima cha shilingi bilioni 1.5 zilizotengwa na serikali kuu kupambana na hali ya kiangazi. Wakuu wa mashirika hayo pia wamezungumza dhidi ya kutoa chakula cha msaada kwa waathiriwa na badala yake kuanza kutoa pesa ili kuwasaidia waathiriwa kununua chakula kwa chaguo lao. Wakizungumza na wanahabari huko Isiolo, viongozi wa mashirika haya wamesema inasikitisha kuona kuwa licha ya juhudi zote zilizowekwa bado wakazi katika kaunti husika wanapitia mahangaiko ya kiangazi.
Pesa karibu bilioni 1.2 ya Kenya ilikuwa imetarajiwa kusaidia wafugaji na wale wameathirika na ukame imepotea, na sisi tunalaani vikali hiyo mtindo ya wafanyikazi wa serikali wanatumia, wameandikwa na pesa za taxpayers kufikiri hii ni mahali ya kukamua.
Ukinunua chakula tuseme kutoka Nairobi mpaka kupeleka Mandera it's too expensive, lakini ukipeana pesa, that is hand cash, and pia ina dignify humanitarian intervention, because huyu mtu akipata hiyo pesa anaenda kununua chakula ambacho anataka kuinunua, food of his preference or her preference.
Tungeomba kuomba serikali kuu ama wale wenye wanasaidia funders ama county government waweze kusaidia jamii hasa wakati huu, kwa sababu drought is really severe na imebaki tu kuchukua uhai wa binadamu, lakini mifugo tumeona venye wameathiriwa.
Maisha ya watu wako hatarini, mifugo imeanza kwenda, ngamia zinakufa, wacha usiseme habari ya ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo apili yetu ni kwa serikali kuu achukue hatua na wajaribu kufika kusave life.
Bado tukiangazia taarifa inayohusu dhiki ya kiangazi, wakazi katika kaunti ya West Pokot wanazidi kuhangaishwa na ukame ambao umeendelea kuathiri eneo hilo kwa muda, huku viongozi sasa wakiyataka mashirika ya kijamii kuingilia kati na kutoa msaada kwa wengi. Inadaiwa kwamba mifugo maeneo hayo sasa wamelazimika kuhamia taifa jirani la Uganda kutafuta lishe. Akizungumza huko Kapenguria wakati wa kutoa magunia 4,000 ya chakula cha mifugo, Gavana Profesa John Lonyangapuo amesema zaidi ya wakazi 180,000 wameathiriwa na njaa. Pia amesema familia zaidi ya 1,000 zinahitaji msaada wa chakula.
Chakula imeundwa, all the vitamins and all the minerals imejaa hapa ndani.
FAO ikishirikiana na county government ya West Pokot ni ya households ama familia 1,200. Unajua hii chakula ni kama glucose ya ng'ombe, sio ya kulisha, sio ati ng'ombe, sio kwamba ng'ombe inakula mpaka inashiba, ni tu ya kuhakikisha kwamba mnyama hata kufa, is just to sustain the animal for a while.
Leo hii tumeletewa chakula ya emergency ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata kina punda. Gunia 4,000 ya chakula imetayarishwa ya kisasa, inaitwa range cubes or something like that, ambayo itapewa familia 1,200. Tutadistribute vile nilisema Pokot Central na Pokot North sub counties na part of Pokot West. Kuna mahali yenye haijaguzwa lakini wako na the same problem.
Tukiendelea mtazamaji, wakulima wa miraa katika maeneo ya Mbeere na Embu wamemshutumu gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI kwa kuwatenga katika zoezi la utafiti na faida ya fedha kutoka kwa serikali. Wanasema kuwa wanashuku kwamba gavana Kiraitu hana nia nzuri na wakulima wa miraa kutoka Embu na Mbeere, kwani hawakualikwa kwenye mkutano huo kutoa mchango wao kuhusu ukulima wa miraa na muguka. Pia wanasema hatua hiyo inaashiria nia ya kupiga marufuku miraa kutoka maeneo hayo ya Embu na Mbeere.
Tumesema tutakataa ripoti ya KEMRI kama hawatahusisha miraa ya Embu huko, na kuna njia mingi ya kukataa. Wasipohusisha, tukiwaona wakifanya research wanafanyia hata Muguka, hatuna shida na wao. Lakini wakisaidia na wakijiweka kwa Meru peke yake, hata mahakamani tutaenda, and we are ready to do that. Hata kuna wakati ile ingine walitusaidia tukasema tutaenda mahakamani, na wanajua sisi hakuna mchezo.
Hatuwezi kubali mambo ya watu wa Meru waseme wao ni senior kuliko sisi kwa biashara, kwa mambo yote. Kwa nchi hii lazima watu tribe yote wasikane kwa vile wanafanya, ndio serikali iwe serikali ya serikali moja.
Na tukiangazia taarifa ambayo nilikuwa nimekusomea hapo awali mtazamaji, ni kwamba Kamishna Jenerali wa Magereza Wycliffe Ogalo ambaye ameachishwa kazi muda mfupi uliopita amekamatwa. Aidha, kamanda wa gereza la Kamiti Charles Mutembei pia amekamatwa na maafisa wa DCI kufuatia kutoweka kwa wafungwa kutoka gereza hilo siku mbili zilizopita. Wakati huo huo, rais amemteua Brigedia John Kibaso Warioba kuchukua wadhifa huo wa kamishna jenerali wa magereza. Haya yanafuatia kukamatwa kwa maafisa 7 wa gereza la Kamiti ambao walishtakiwa kwa utepetevu kazini. Serikali ilikuwa imetangaza kitita cha shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayetoa habari za kwa kukamatwa kwa mmoja wa wafungwa hao. Msharaf Abdalla Akulunga aka Zakarawi, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo aka Yusuf. Mtazamaji, taarifa hiyo nikiangazia kwa mara nyingine ni kwamba Kamishna Jenerali wa Magereza Wycliffe Ogalo ambaye ameachishwa kazi muda mfupi uliopita amekamatwa. Aidha, kamanda wa gereza la Kamiti Charles Mutembei pia amekamatwa na maafisa wa DCI kufuatia kutoweka kwa wafungwa kutoka gereza hilo siku mbili zilizopita. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amemteua Brigedia John Kibaso Warioba kuchukua wadhifa huo wa kamishna jenerali wa magereza. Haya yanafuatia kukamatwa kwa maafisa 7 wa gereza la Kamiti ambao walishtakiwa kwa utepetevu kazini. Serikali ilikuwa imetangaza kitita cha shilingi milioni 20 kwa yeyote atakayetoa habari za kukamatwa kwa mmoja wa wafungwa hao ambao ni Msharaf Abdalla Akulunga aka Zakarawi, Mohamed Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo aka Yusuf. Mtazamaji, mengi kuhusiana na yanayojiri kuhusiana na taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Tukiendelea, uchunguzi umebaini kuwa utafunaji wa miraa na muguka ni chanzo kikubwa cha uchafuzi wa bahari Hindi katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Hili lilijitokeza wakati wa kutekeleza shughuli za usafi za kila mwezi zinazoongozwa na Jaji Stephen Gethenji, viongozi wa kaunti na mashirika mbalimbali.
My experience today is that we are not responsible, and we have to make our people responsible in taking care of our waste. I think we are a little bit careless with our waste. After we are through with whatever we are taking, we just drop the waste anywhere. It has taken too much, a lot of energy, a lot of struggle, a lot of time to do the much we have managed today. And having such an experience, I believe nobody would wish to drop even a piece of paper on the ground. I was collecting plastic. So this is what I have been able to collect. PK, there is Gambo. I think the Miraa eaters And those ones who consume miraa are the greatest culprit. If they can be able to manage their waste, I think we can keep our environment better.
The leadership of Jambojet, given that every year we bring in about almost about 60,000 passengers in and out of Malindi, we need to come up back here and support the community in whatever way that we can see. One of the ways that we have chosen is to support this team that does the cleanup of the town, the cleanup of the beach. Today we joined them in the cleaning up of the beach. It was quite interesting that we've done about 169 kilograms in total of what was along the beach. But ours is to ask the people who are walking along the beach just to keep it clean.
Umuhimu wetu wa hii bahari yetu kwa safi, kwanza, kitu cha kwanza huwa ni kivutio cha watalii, na venye sisi huwa tunadili na watalii. Bahari yetu ikiwa safi, hata mgeni akiingia akiona bahari ni safi, huwa anavutiwa zaidi, hata akienda anaambia na wenzake, hata anarudi tena. Na wageni wakiwa wengi hapa, ndo sisi nasi tunapata manufaa ya kufanya kazi zetu za kuwatembeza kwa Highland, kuwapeleka kwa Hell's Kitchen, kuwapeleka kwa mbuga za wanyama, kuwapeleka kwa snake farm, kuwapeleka kuogelea na samaki. Ni bahari yetu ikiwa safi.
Beach cleaning ya leo imekuwa nzuri sana. Tumejumuika wote pamoja na tumejifunza mambo mbili tatu ambayo tutaitumia nyumbani, kwa sababu pia nyumbani tuko na mito na mito yetu inahitaji kazi mingi sana, na uchafu huo unatoka kwa hizo mito ndio inakuja inamwagwa hapa. Kwa hivyo kitu chochote kile, hata kama tunaiona ni kidogo, kinachangia zaidi sana kutengeneza mambo ama kubadilisha mambo mengi sana.
Na mtazamaji, nikiangazia tena taarifa hiyo inayofungamana na kutoroka kwa wafungwa watatu katika gereza la Kamiti ni kwamba Kamishna Jenerali wa magereza Wycliffe Ogalo ambaye ameachishwa kazi muda mfupi uliopita amekamatwa. Aidha, kamanda wa gereza la Kamiti Charles Mutembei pia amekamatwa na maafisa wa DCI kufuatia kutoweka kwa wafungwa kutoka gereza hilo siku mbili zilizopita. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amemteua Brigedia John Kibaso Warioba kuchukua wadhifa huo wa kamishna jenerali wa magereza. Haya yanafuatia kukamatwa kwa maafisa 7 wa gereza hilo ambao walishtakiwa kwa utepetevu kazini. Tutaendelea kukujuza jinsi matukio yanavyoendelea kujiri kuhusiana na taarifa hizo. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Kwa wote waliofanikisha taarifa hizi nasema asanti sana, na kwako wewe pia mtazamaji nasema asanti sana kwa kuwa nami tangu mwanzo hadi tamati. Namuona mwenzangu Hassan Jumaa anajiandaa kukuletea taarifa za Zilizala Viwanjani. Mimi ni Agnes Gakunga na kutakia utazamaji mwema wa KTN News.